Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed amemwagiza mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Mjini kuwasimamisha kazi wafanyakazi wawili wanaokusanya kodi kinyume na utaratibu katika soko la Darajani.
Kwa nini nyinyi mtengeneze mazingira ya kupokea fedha mkononi? Na kama ni tatizo la mashine, huu ukitazama katika mazingira ya kawaida ni wizi.
Uamuzi huo umekuja kufuatia ziara aliyoifanya katika soko hilo na kupokea malalamiko ya wafanyabiashara wa maduka yaliyo nje ya soko hilo ya kulipishwa fedha za mkononi badala ya kulipia benki. Mheshimiwa Masoud amesema hajaridhishwa na utaratibu huo na kwamba hatua ya kusimamishwa kazi wafanyakazi hao wa Baraza la Manispaa ni kwa ajili ya kupisha uchunguzi na kumtaka mkurugenzi wa baraza hilo kujiridhisha ili kuweza kutoa uamuzi unaofaa.
Hawa waliotoa risiti hii, mmoja wasimamisha kazi, pitisha uchunguzi, ukijiridhisha kama kweli risiti hii ni halali. One, jiridhishe kulikuwa na sababu gani wakapokea fedha mkononi badala ya kwenda na utaratibu ambao fedha hizi zinatakiwa kulipwa benki. Ukipata one, jiridhishe kulikuwa na sababu gani wakapokea fedha mkononi badala ya kwenda na utaratibu ambao fedha hizi zinatakiwa kulipwa benki. Ukipata majibu hayo, usiwaonee, warejeshe kazini. Lakini agizo langu la sasa, wasimamishe kazi. Hii risiti naenda kumpatia mwenyewe yule mwenye duka, lakini na sisi ambao ni walinzi tunatetea haya, tafuta watu wengine. Tumalize.
Aidha, Mheshimiwa Masoud ameeleza kuwa ziara hiyo imeangalia utaratibu wa kulifanyia matengenezo soko la Darajani ili liwe na hadhi kama ilivyokuwa hapo kabla.